الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده حمدا تحمدا حمدا كثيرا ليس يحصى به عددا. وكلم الله موسى واصطفاه محمدا وقولا سديدا لا يزال مؤيدا في قلوب المؤمنين أبدا. ما رأيت أحدا يحب أحدا كحب أصحاب محمد محمدا. اللهم إنا نعوذ بك من شر حاسد إذا حسد. وصل وسلم على من سمي في السماء بأحمد وفي الأرضيين بأبي القاسم محمد. يقول الله عز اسمه في حديث القدس: كنت كنزا مخفيا فأحببت أن أعرف فخلقت الخلق كي أعرف. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, ikiwa tumekutana tena hapa kama muendelezo wa darasa zinazoendelea katika siku ya leo, mada ambayo ipo mezani ni yapi majukumu yetu sisi kama wanadamu. Tupo katika ulimwengu huu, lakini uwepo wetu katika ulimwengu huu tuna majukumu mbalimbali ambayo tunatakiwa kuyatekeleza katika mgongo huu wa ardhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun, hivi mnadhani kwamba sisi tumekuumbeni pasi na sababu yoyote ya msingi, na kwamba kwangu hamtarejea? Kupitia aya hii tunatambua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anatuumba alituumba hali ya kuwa kuna lengo maalumu ya kutuleta katika ulimwengu huu. Kwa hivyo ina maana kwa mujibu wa aya hii sisi hatukuumbwa pasi na sababu. Kwa kama tumeumbwa kupitia sababu maalumu, ni ipi sababu ambayo imepelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuumba sisi? Na ni yapi majukumu yetu katika ulimwengu huu? Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika hadithi al-Qudsi kwamba kuntu kanzan makhfiya, nilikuwa ni hazina yenye kufichikana, sitambuliki katika ulimwengu huu, nikataka nitambulike. Fakhalaqtul khalqa kay u'raf, nikaumba viumbe, lengo la kuumba viumbe hawa ili waweze kunitambua mimi pamoja na haki zangu ni zipi, ili wazifate. Kwa hivyo sababu ya kwanza ambayo imepelekea Mwenyezi Mungu kuumba viumbe wake ni kutaka kwamba atambulike utukufu wake ni upi, ili waweze kutekeleza kile walichoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika kutambua majukumu yetu Au haki zetu ni zipi? Al-Imamu Zainul Abidin ameandaa kitabu kizima ambacho amekiita Risalatul Huquq. Al-Imamu Zainul Abidin ni imamu wa nne baada ya kutoka katika vita ya Karbala na kuona kwamba siasa ya kipindi kile imechafuka, kumetokea machafuko katika umma wa Kiislamu. Njia pekee ambayo aliona ni vyema kuitumia aweze kufikisha tablighi na mafunzo mbalimbali kwa wafuasi wake, akaona njia ya kutumia ni kujitenga na kufanya ibada na kuandaa ujumbe mbalimbali ambao ukifika kwa wafuasi wake watapata mafunzo kupitia ujumbe ule. Akaandika kitabu ambacho kinatambulika kama Sahifatu Sajadia, ambao humo kuna dua nyingi ambazo lau utazisoma mafunzo yake ni mengi sana. Kisha akaandika kitabu kingine ambacho kinajulikana kama Risalatul Huquq. Ndani ya kitabu hiki Al-Imamu Zainul Abidin ameonyesha taswira na mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu, vipi anatakiwa awe. Akaanza kuandika kuanzia haki ya mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya mwanadamu kupitia nafsi yake na kwa wengine, mpaka katika viungo vya mwanadamu vina haki gani? Macho yako uliyokuwa nayo yana haki gani? Mikono yako uliyokuwa nayo ina haki gani? Kwa hiyo Al-Imamu Zainul Abidin katika kuelezea haya hajaacha kitu. Kwa hivyo Al-Imamu Zainul Abidin akaanza na haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema kwamba ama haki kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe, antaabudahu wala tushriku bihi shay'a, ni umuabudu Mwenyezi Mungu basi na kumshirikisha na chochote. Ndani ya maneno haya mawili inatosha kupata funzo lau tutayasoma kwa mazingatio. Ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuto kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Al-Imamu Zainul Abidin anapozungumzia ibada kwamba ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, alikuwa anakusudia nini? Ukiangalia katika Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu isipokuwa ni kwa ajili ya kuniabudu mimi. Kwa hiyo tunapata kutambua lengo jingine ambalo Mwenyezi Mungu ametuumbia. Lengo la kwanza ilikuwa ni kumtambua Mwenyezi Mungu, haki zake ni zipi, utukufu wake ni upi, nini ambacho tunapaswa kufanya katika ulimwengu huu, kwa sababu hatujaumbwa pasi na malengo, kama anavyosema Mwenyezi Mungu kwamba msidhani kwamba nimewaumba hivi hivi pasi na malengo maalumu. Hapana, kuwaumba kwangu nyinyi ni kutokana na malengo maalumu, na kupitia malengo hayo mtarudi kwangu ili niweze kuhakikisha nani ambaye ametekeleza yale niliyomwamrisha na nani ambaye hakutekeleza. Kwa hivyo lengo la pili ni kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tukiangalia neno ibada huwa lina maana pana sana. Ibada ni mkusanyiko wa mambo mbalimbali ambayo ndani yake kunapatikana alaka yenye nguvu na mahusiano yenye nguvu kati ya mja na muumba wake. Kwa hivyo kabla hujaingia katika ibada yoyote, kwanza unatakiwa utambue nafasi yako wewe ni nani mbele ya Mwenyezi Mungu. Unatakiwa utambue kwamba wewe ni mja na kuna Mungu, kisha ndo kuna tendo ambalo linatakiwa ulifanye ili likuweke karibu na Mungu wako, nalo ni ibada. Kwa hivyo wakati unataka kuielekea ibada, lazima kwanza utambue hali kama hii, kisha uwe na unyenyekevu, kisha yote au mambo yote ambayo unatakiwa kuyafanya unatakiwa uyafanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zamani kulikuwa kuna kawaida ya watu kumiliki watumwa. Katika sheria ambazo walikuwa wamejiwekea kwamba mtu anapokuwa mtumwa wa fulani, ina maana mtumwa yule yeye mwenyewe na vile anavyovimiliki vyote ni vya bwana wake ambaye anammiliki. Ina maana mtumwa hata ikitokea kwamba amefanya kazi, kipato anachokipata kile, mmiliki wa kipato kile ni yule ambaye anammiliki mtumwa yule. Kwa hivyo, kwa vile sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, lazima tutambue kwamba sisi wenyewe na vyote tulivyokuwa navyo ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tofauti ya utumwa wetu sisi mbele ya Mwenyezi Mungu na ule utumwa ambao ulikuwepo enzi hizo, tofauti yake kwamba mtu ambaye alikuwa akimiliki mtumwa huwa alikuwa akimiliki kwa ajili ya maslahi yake binafsi, kwamba maslahi yote yanarudi kwa yule ambaye anamiliki mtumwa, na atafanya chochote kwa ajili ya kumtumia yule mtumwa ili kufikia malengo ambayo anayataka kufikia. Kwa hiyo hakuna maslahi ambayo yanarudi kwa mtumwa yule, na hata kama kutakuwa kuna maslahi yanarudi kwa mtumwa yule, basi maslahi yale yatakuwa ni machache. Lakini ni tofauti na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Licha ya kuwa sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu, licha ya kuwa sisi ni watumwa wa Mwenyezi Mungu, lakini bado hali hii haitufanyi kwamba au haipelekei kuwa maslahi yanayopatikana kwamba eti yanarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa maslahi yanarudi kwetu sisi wenyewe. Na ndiyo maana ukiangalia hata katika utungwaji wa sheria na kanuni za Kiislamu upo tofauti na utungwaji wa sheria na kanuni za nchi au za sehemu tofauti tofauti, au hata katika mataasisi mbalimbali na katika makampuni. Huwa kawaida Kinchi au katika mataasisi mbalimbali wanapotaka kutunga kanuni au kuweka sheria, mara nyingi sheria zile huwa zinawalinda wao. Ni mara chache kukuta sheria zile au kanuni zile zinazowekwa ni eti kwa sababu ya maslahi ya wale wafanyakazi. Hapana. Na hata kama yapo maslahi, basi maslahi yatakuwa ni madogo. Lakini katika sheria za Kiislamu au kanuni za Kiislamu, kwanza zinatakiwa anayetunga kanuni zile awe anamtambua vizuri mwanadamu huyu, ili asije akatunga kanuni au akaweka kanuni ambazo mwanadamu huyu hawezi kuzitekeleza kanuni zile. Kwa hivyo ukiangalia namna uhusiano uliopo kati ya utumwa wetu sisi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kanuni anazoziweka na sheria anazoziweka, huwa maslahi yanarudi kwetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kanuni na sheria, lakini vile vile katika mambo yale ambayo ametulazimisha tuyafanye, dhamana ya malipo ya yale mambo au matendo yapo kwake yeye. Yeye ndiyo mdhamini wa kutulipa kile ambacho tunakifanya. Sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametuamrisha tuswali, ametuamrisha tutoe zaka, tufunge, tufanye hija. Lakini haya mambo japokuwa ni wajibu kwetu sisi, lakini Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anatulipa. Na wala Mwenyezi Mungu yeye hataki chochote kwetu sisi ambacho kama ni malipo kwake yeye. Mwenyezi Mungu ni tajiri na amejitosheleza. Ibada zetu sisi hazimfaidishi Mwenyezi Mungu kitu chochote, na wala kuto kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu na kutekeleza haki zake hakumpunguzii Mwenyezi Mungu chochote. Kwa hivyo unapofanya ibada wewe, Mwenyezi Mungu hazidi chochote. Unapoacha kufanya ibada, Mwenyezi Mungu hapungui chochote. Sana sana hasara itakuwa kwako wewe, kwa sababu kwanza kutekeleza ule wajibu ni lazima kwako. Vile vile licha ya kuwa ni lazima, pia kuna malipo makubwa ambayo unayapata katika kutekeleza wajibu ule. Kwa hivyo hii ni tofauti kati ya utumwa ule wa binadamu kwa binadamu mwenzake na utumwa uliopo kati ya mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anaweza akamtumikisha mwanadamu mwenzake, lakini malipo ambayo atakayomlipa ni kinyume na ule utumikishaji. Atafanya kazi kubwa mchana na usiku, lakini malipo yatakuwa hayaendani na ile kazi ambayo ameifanya. Kazi aliyoifanya ni kubwa, lakini malipo atakayoyapata ni madogo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu kidogo utakachokifanya, tasbihati za araa unaona kama ni nyepesi kuzileta, lakini malipo yake ni makubwa. Mmoja katika maswahaba wa Bwana Mtume alipoona kwamba matajiri wa mji wa Madina wanapata faida kubwa kutokana wao wana kipato, wanatoa sadaka, wanafanya kazi mbalimbali na ibada mbalimbali kwa ajili ya kujitengenezea nafasi na thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Swahaba huyu alipoona kwamba anazidiwa na wenzake Kwa kuwa tu yeye hana kipato cha kumfanya aweze kujitolea sadaka katika mambo mbalimbali, akamfata Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, watu matajiri wenye kipato wametuzidi, wametupiku. Yusalluna kama nusalli, wanaswali kama tunavyoswali sisi. Wayasumuna kama nasumu, na wanafunga kama tunavyofunga sisi. Lakini kitu ambacho wametuzidi wao, wayatasaddaquna, wanatoa sadaka kutokana na wingi wa mali zao walizokuwa nazo. Mimi kipato changu kwa siku kinanitosheleza kukidhi mahitaji yangu ya nyumbani, siwezi hata kuweka pembeni 500 nikasema 500 hii niende nikatoe sadaka. Kwa hivyo hawa matajiri na wafanyabiashara mbalimbali wanatupiku katika jambo hili, kwa sababu wao wana pesa, wanaswali, wanafunga, haya sisi tunayafanya, lakini hapo katika kutoa sadaka sisi ndio wametuzidi. Hatuwezi kutoa sadaka, na hata tukitoa vipato vyetu ni vichache, bado tutakuwa tumetoa kima cha chini tofauti na wenzetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kitu gani alimwambia sahaba yule? Akamfundisha tasbihati Zahra, Allahu akbar, alhamdulillah, subhanallah. Maneno haya matatu akamwambia, lau utayarudia rudia maneno haya baada ya swala, malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakuwa ni makubwa zaidi kuliko hata hizo sadaka zao ambazo wanazitoa. Kwa hiyo tunaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye anapotupa jambo, anapotupa jukumu la kutekeleza, ina maana malipo yake yanakuwa makubwa zaidi kuliko hata ile kazi unayoifanya. Tofauti na mahusiano ya utumwa ambao ulikuwepo kati ya wanadamu na wanadamu. Atafanya kazi ngumu, kazi nzito, atahangaika na jua mchana kutwa, lakini malipo yake ni kula, ni chakula tu, hana kitu kingine, na wala hatakuwa na thamani yoyote mbele ya bwana wake. Lakini angalia maajabu ya utumwa ambao upo kati ya mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utumwa ambao upo kati ya mwanadamu na mwanadamu mwingine, mtumwa kadri anavyozidi kuwa karibu na bwana wake, ndipo bwana yule anapochukia jambo lile, hataki kukaa karibu na mtumwa wake, anachukia na anaona udhalili. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mja wa Mwenyezi Mungu au mwanadamu kadri anavyozidi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo anapokuwa karibu zaidi na mja huyu. Mwanadamu kadri anavyofanya ibada na kunyenyekea na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo Mwenyezi Mungu anapompenda mja huyu. Inafikia mahala mja huyu anapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasemaje? Ya abdi ati'ni takun mithli, ewe mja wangu Nitii mimi, kuwa karibu yangu, nyenyekea, utakuwa kama mfano wangu. Taqulu li shay'in kun fayakun, utasema kukiambia kitu kuwa, kinakuwa. Kwa hivyo mwanadamu muda mwingine anaweza akaona kwamba mambo yanamuia vigumu, anapitia changamoto mbalimbali na matatizo mbalimbali, ana shida zake hazifanikiwi. Tatizo ni kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alishasema kwamba ewe mja wangu nitii, utakuwa mfano wangu mimi. Ukikiambia kitu kuwa, basi kinakuwa kitu kile. Leo hii unapokuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja kati ya faida ambazo utazipata, utafikia katika kitu au katika hali ambayo inaitwa yakini. Utakuwa unayaona mambo ambayo hayaonekani kwa macho ya kawaida. Utakuwa unafanya mambo ambayo hayawezekani kufanyika na mtu wa kawaida. Leo hii watu ambao wapo mbali na Mwenyezi Mungu, wachawi, wana mbinu ambazo wanazitumia na mambo ambayo wanafanya, wanapaa usiku bila kutumia ndege hizi za kawaida ambazo zinajulikana. Leo hii wanaweza wakafanya mambo safari ya siku mbili, yeye akaenda kwa dakika mbili tu. Sasa vipi kwa huyu ambaye atajiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashindwe kufanya vitu kama hivi? Haiwezekani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishaahidi kwamba nitii utakuwa mfano wangu, unakiambia kitu kuwa kinakuwa. Nabiyullahi Suleiman alikuwa ana uwezo wa kuamrisha upepo na kuviamrisha vitu tofauti tofauti vikawa chini yake na kufanya vinavyotaka. Vipi itashindikana kwa mtu mwingine lau atakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Leo hii ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unaweza ukaiambia meza hiyo hapo nyanyuka, na meza ikanyanyuka, ukaona meza inapanda juu, na watu wakakuona kwamba unafanya maajabu ambayo hawajazoea kuyaona katika macho yao. Na utakapofanya hivyo watu watakuita mchawi. Kwa nini? Kwa sababu wameshazoea kwamba wachawi wana uwezo wa kufanya mambo ya maajabu maajabu kama hayo. Sasa kama mchawi, mtu ambaye asiye na thamani, mtu wa chini ambaye yupo mbali na Mwenyezi Mungu, anaweza kufanya mambo ya maajabu maajabu kama hayo, vipi wewe utashindwa kufanya mambo kama hayo endapo utakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo mahusiano ya utumwa ambayo yapo kati ya Mwenyezi Mungu na waja wake, tunaona kwamba ni namna gani yapo tofauti na mahusiano ya utumwa ambayo yapo kati ya mwanadamu na mwanadamu mwingine. Kadri unavyozidi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo Mwenyezi Mungu anapokupenda. Kwa hivyo Al-Imamu Zainul Abidin aliposema kwamba haki kubwa au uwajibu mkubwa uliokuwepo kwako wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ni kumwabudu yeye pasi na kumshirikisha na chochote. Kwa hivyo ni lazima utambue kwamba ibada ambayo unatakiwa uifanye kuelekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima utambue ibada ile ni ibada ya namna gani. Al-Imamu Ali anasema kwamba sijamwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutaka pepo, wala sijamwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu eti ya kuogopa moto, walakin wajadtu ahlan lidhalika fa'abadtuhu, lakini niliangalia nikakuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anastahiki kuabudiwa, ndipo nikamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Al-Imamu Ali alayhi salam alikuwa na maarifa ya juu zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna ya moyo wake ulivyokuwa msafi, alifikia katika marhala ya yakin, alifikia katika hatua ambayo kana kwamba anamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia macho yake. Al-Imamu Ali aliulizwa kwamba hal raaita rabbak, je, ulimuona Mola wako? Al-Imamu Ali akajibu, fakaifa a'budu man la ara, vipi nitamwabudu yule ambaye simuoni? Yule bwana akashangaa, Imamu Ali vipi ameweza kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na tunatambua kwamba Mwenyezi Mungu laisa bijism, hana umbile. Mwenyezi Mungu haonekani. Kwa hiyo vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kujionyesha kwa al-Imamu Ali? Nabiyullahi Musa alipotaka kumuona Mwenyezi Mungu alimwambiaje Mwenyezi Mungu? Alimwambia Mwenyezi Mungu kwamba nataka nikuone. Mwenyezi Mungu akamwambia lan tarani walakin indhuru ila aljabal, huwezi kuniona, lakini angalia katika ule mlima. Kama ule mlima utatulia katika sehemu yake, basi utaweza kuniona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka nuru katika mlima ule, ule mlima ukashindwa kuvumilia ule mlima. Nabiullahi Musa akaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo swala la kumuona Mwenyezi Mungu lilishindikana kwa Nabii Musa. Vipi al-Imamu Ali alimuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini al-Imamu Ali alayhi salam akamzindua yule bwana, akamwambia kwamba la tudrikuhu al-absar, kwamba Mwenyezi Mungu haya macho ambayo unayaona hayawezi kumdiriki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walakin tudrikuhu alqulub bihaqaiqi liman, lakini anaweza kuonekana kupitia nyoyo. Wakati gani? Wakati ambao mwanadamu anapofikia katika kilele cha juu ya uhakika wa imani. Sio imani tulizokuwa nazo sisi leo hii za 250. Lazima uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima katika ibada zetu tuwe wanyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lazima tufanye kila namna kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Tutakapofikia sasa katika kilele cha juu cha imani, tutakapofikia sasa katika ile yakini, ndipo tutaweza kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia nyoyo zetu. Bila hivyo hatuwezi kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunashindwa kuona vitu ambavyo vipo nje ya ulimwengu huu tuliokuwa nao kupitia macho yetu ambayo yamejaa giza kutokana na wingi wa madhambi tuliokuwa nao, vipi utaweza kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia moyo wako? Kwa hivyo lazima kwanza ujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima uitaharishe nafsi yako, lazima uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufikie katika daraja la kuondoa giza katika macho yako, waone watu katika uhalisia wao, kwa sababu si tunaambiwa kwamba sisi binadamu, mwanadamu anafanya madhambi mpaka anafikia katika hatua ya juu kiasi kwamba ule uhalisia wa sura yake unabadilika, anakuwa kama nguruwe. Kwa macho ya kawaida huwezi kumuona mtu yule. Unaweza ukamuona kijana mzuri mtanashati, unaweza ukamuona binti mzuri mrembo kwa macho ya kawaida, lakini kiuhalisia ni tofauti na namna alivyo. Lakini kwa vile macho yetu yanagiza, hatuwezi kuona uhalisia huo. Lakini unapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakupatia uwezo wa kuyaweka wazi macho yako, yakawa sasa yanayaona mambo katika uhalisia wake. Utaona kwamba yule kijana ambaye uliokuwa ukamuona kwamba ni handsome, mtanashati, kwamba kumbe uhalisia wake si binadamu wa kawaida, ni nguruwe. Yule binti ambaye ulikuwa ukimuona kwamba ni mrembo, ni msichana mzuri, kumbe uhalisia wake ni mbwa. Leo hii kama inawezekana kutafuta dawa kwa waganga za kukusafisha macho yako, ukawaona wachawi, ukamuona mtu ambaye kwa macho ya kawaida unamuona kwamba amevaa nguo, kumbe kiuhalisia hajavaa nguo. Kama inawezekana hivyo, vipi itashindikana kuona uhalisia huo kwa mtu ambaye yupo karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sipo leo hii unaweza ukamuona mtu anatembea barabarani kavaa nguo, kumbe sio nguo, kavaa ngozi ya chui. Unaweza ukamuona kavaa nguo, kumbe hajavaa nguo, anatembea tu mujarrad, lakini kwa macho ya kawaida huwezi kumuona. Unaweza ukatembea na mwenzako, kwa Kiswahili cha kwetu kule tunaita kwamba mtu mwenye macho matatu. Yaani ukiachana na haya macho mawili ambayo anayo kila mmoja wetu, sasa yeye ana jicho la tatu. Yaani ina maana yeye anaona kile ambacho hakionekani na watu wengine ambao wana macho ya kawaida. Mkapishana na mtu akakwambia, umemuona huyo mtu aliopita?
Akakwambia ndio. Wewe umemwonaje? Ah, kawaida tu. Akakwambia hajavaa nguo huyo. Sasa wewe utashangaa vipi? Kumbe mwenzako ana jicho la tatu. Sasa kama jicho hili la tatu linaweza kupatikana katika mazingira mengine, vipi itashindikana kupatikana jicho la tatu kwa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama unaweza kupata jicho la tatu la kuwaona wachawi kupitia njia nyingine, kuwaona majini kupitia njia nyingine, vipi utashindwa kupata jicho la tatu kwa ajili ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo hakuna kinachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa utambue maana halisi ya ibada ni ipi, utambue kwamba wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kuna muumba wako, kisha kuna kitu ambacho kinaitwa ibada ambacho unatakiwa ukifanye kitu hicho ili kikuweke karibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unyenyekee mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufanye ibada zako kwa ikhlas. Unapoiendea swala uswali kwa ikhlas na kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio unaiendea swala huku unafikiria madeni unayodaiwa, unaiendea swala huku unafikiria kwamba ule mkeka wangu niliobeti kule vipi, sijui ile mechi inayoendelea Arsenal atashinda ili niweze kushinda katika mkeka ule nipate pesa, au atanichania mkeka. Unaiendea swala huku unafikiria mambo yako mengine. Leo hii kuna baadhi ya watu, kwa mfano, ana kitu anataka akifanye lakini amesahau, anaenda katika swala anaswali ili akumbuke. Na hii ipo, shetani ana mbinu nyingi sana za kumpoteza mwanadamu. Unaweza ukawa una jambo lako la umuhimu ambalo unatakiwa kulifanya lakini ukalisahau, lakini unapoingia katika swala sasa ndio shetani sasa anakuja pale, anakuwa karibu yako na kukukumbusha kwamba unatakiwa ufanye hiki, unatakiwa ufanye hiki. Yaani katika swala mtu ndo anakuwa ndiyo sehemu ya kupanga mikakati yake yote ya maisha. Swala ndiyo sehemu ya mtu kukumbuka yale mambo yake ambayo ameyasahau anatakiwa kuyafanya. Kwa hiyo swala kama hiyo bado ina mapungufu, haiwezi ikakufikisha katika lile jicho la tatu kuwaona watu katika uhalisia wao. Swala kama hiyo haiwezi ikakufikisha katika marhala ya juu ya kumuona Mwenyezi Mungu kupitia moyo wako. Swala kama hiyo haiwezi ikakufikisha mahala popote. Swala ambayo ina uwezo wa kukufikisha katika marhala ya juu ni ile swala ambayo ya kumtambua Mwenyezi Mungu, kwamba umtambue Mwenyezi Mungu vizuri, kisha uwe na unyenyekevu na ufanye qurbatan ila Allah, iwe kweli unajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Unapotaka kuswali, si unanuia kwamba qurbatan ila Allah, na swali swala hii kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ile qurbatan ila Allah iwe kweli kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, sio qurbatan ila Allah alafu wewe ndiyo sehemu ya kupanga mipango yako. Unaswali unafikiria, hapa kesho nikiamka kitu cha kwanza kukifanya itakuwa hiki, kisha nafanya kitu hiki, kisha nafanya kitu hiki. Yaani mipango yako yote ya maisha wewe unaipangia katika swala.
Kinyume na hivyo huna kingine cha kufanya. Hiyo siyo swala. Swala unatakiwa kweli utambue kwamba hapa nilipo nipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ambaye nimesimama mbele yake ni nani kwangu? Ana nafasi gani? Uwajibu wangu kwangu mbele yake ni upi? Nifanye nini hapa nilipo? Unaposimama katika swala, usimame kwa nia iliyokuwa thabiti, utambue ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo utaweza kuileta ile swala ambayo inaweza kukupeleka katika lile lengo na kuleta maana halisi na kuwa misdaki ya ibada. Hiyo ndiyo haki ya mwanadamu ambayo anatakiwa aifanye mbele ya Mwenyezi Mungu, ibada. Unapotoa zaka au sadaka, kweli utoe zaka au sadaka kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio unamsaidia mtu pesa kisha ukitoka hapo unaenda kwa mtu mwingine unamuona yule, kama angelikuwa si mimi jana kumpa shilingi 5,000 basi yeye na familia yake wangelala njaa. Umemuona yule, kama sikumsaidia ile kanzu yangu nzuri nzuri ile asingependeza. Umeliona lile shati alilovaa mtu fulani, lile shati nimempa mimi. Unaona ule mtandio niliyompa mtu fulani, ule nimempa mimi, nimeona nimetumia, nimechoka, nikaona bora nimpe, hauna kazi kwangu. Si unamuona kapendeza, nimempa mimi. Kwa hivyo sadaka kama hii haikupeleki mahala popote. Wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiku malahu riaa nnas, msizibatilishe sadaka zenu kwa ajili ya kuwasema watu. Unatoa sadaka kisha unaenda kumsema pembeni mtu yule, ina maana ile si sadaka tena kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tayari umeshaharibu sadaka yako. Maana halisi ya ibada katika sadaka ile inakuwa imeshaondoka, si tena ibada. Unaenda hija kuhiji, ili mradi ukirudi watu wakuite kwamba alhaji. Hija yako itakuwa si katika ibada ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazitaka, kwa sababu wewe sababu ya kwenda kuhiji, lengo la kwenda kuhiji ulitaka tu uitwe alhaji. Kwa hivyo bado utakuwa hupo katika maana halisi ya ibada ambayo tunatakiwa tuifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo ndivyo ilivyo katika ibada zote ambazo tunatakiwa tuzifanye. Kwanza ni kumtambua Mwenyezi Mungu, kama alivyosema al-Imamu Ali kwamba awwalu dini ma'arifatuhu, Jambo la kwanza katika dini ni kumtambua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Al-Allamatul Hilli wakati alipoandika kitabu chake akaweka milango 11 ambayo inazungumzia mambo tofauti tofauti ya ibada na dua, namna gani mwanadamu anatakiwa kufanya ibada, namna gani mwanadamu anatakiwa kufanya maombi mbalimbali. Akaona bado haitoshi, tayari nimeshaandaa silabasi nzima, mwanadamu akiisoma atatambua ni namna gani ya kufanya ibada, namna gani ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, namna gani ya kusoma dua. Lakini mwanadamu huyu bado maarifa ya kumtambua Mwenyezi Mungu ni machache kwake yeye. Ndipo akaandika kitabu kingine ambacho kinajulikana kama Babu Hadi Ashara. Ni kitabu kizuri ambapo humo ametumia mabaithi ya kiakili kumthibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ametumia njia za kiakili za kifalsafa kuthibitisha uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kweli ukikisoma kile kitabu na ukikielewa, huwezi ukapata mashaka au ukashindwa kujibu swali lolote utakaloulizwa na msomi yoyote, awe amesoma falsafa, awe amesoma nini, na hata mtu ambaye hakusoma dini asasan, yupo nje ya dini ya Kiislamu, yeye amesoma tu falsafa zake, kisha akawa na zile nadharia za kwamba hakuna Mungu katika ulimwengu huu. Mtu kama yule kupitia kitabu cha Alamatul Hilli Babu Hadi Ashara unaweza ukabatilisha hoja zake kwa njia nyepesi tu, kwa sababu njia ambazo alitumia kumthibitisha Mwenyezi Mungu ni njia za kiakili, za kimantiki na za kifalsafa. Hajatumia uslubu wa aya za Qur'ani pamoja na hadithi za Bwana Mtume. Kwa sababu gani? Kwa sababu alitambua kwamba wapo watu ambao hawamuamini Mwenyezi Mungu, vipi watakuja kuiamini Qur'ani? Hawaamini kuhusiana na utume, vipi wataamini kile alichokuja nacho mtume? Kwa hiyo akaona njia sahihi ya kumthibitisha Mwenyezi Mungu ni njia ya kiakili. Alamatul Hilli akatoa maarifa ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza watu wamtambue Mwenyezi Mungu, kisha ndiyo uweze kumwabudu. Na ndiyo maana Al-Imamu Ali anasema kwamba awwalu dini, jambo la kwanza katika dini kabla hujaiendea hiyo swala, kwanza umtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla hujaenda kutoa zaka, utambue uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi utaswali hali ya kuwa hujui huyo unayemswalia kwamba ana sifa gani, yupo au hayupo, sifa zake ni zipi, ukubwa wake ni upi? Kwanza umtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo unapomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utukufu wake na ukubwa wake, ndipo sasa unapoenda katika ibada utafanya ile ibada ambayo itakupelekea kulipata lile jicho la tatu ambalo tumelisema.
Ukitambua ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo utaweza kufikia katika daraja la juu la imani la kuweza kumdiriki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia moyo wako. Ama haki yako kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, antaabudahu wala tushriku bihi shay'a, umwabudu Mwenyezi Mungu usimshirikishe na chochote. Tumeelezea kiuchache maana ya ibada. Nini maana ya ibada? Ni namna gani ya kufanya ibada? Lakini ibada hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba wala tushriku bihi shay'a, usimshirikishe na chochote. Nini maana ya shirki? Shirki ina maana pana sana. Kama tutaamua kuielezea shirki kutokana na muda uliokuwepo, itatufanya tuibane sana hii mada, tusiweze kuipa haki yake. Kwa hivyo, kwa leo tutosheke na hii haki moja ya Mwenyezi Mungu kwamba ni kumwabudu yeye. Nini maana ya ibada? Namna gani unatakiwa uwe unapoiendea ibada? Haya yanatutosha katika siku hii ya leo. Ama mengine tutakuja kuendelea katika kikao kingine ambacho tutakapopata fursa tutaweza kuelezea na kumaliza haki za mja kwa Mwenyezi Mungu au majukumu ya mja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tukimaliza hapo tutakuja na haki ya mja na nafsi yake. Vipi unatakiwa uitendee nafsi yako? Lakini kwa leo ningependa tuishie hapa. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibina at-tahirin.